Gani jinsi unavyojua mapenzi, ulisoma course gani? Maana unanipatia kishenzi kote.
Kubwa kabisa, kubwa kuliko mwanetu na mshikaji wetu wa faida Bando MC. Yes, kwenye moja na mbili, my brother, kwanza karibu nyumbani bana, uko live kupitia Ngome Burudani ya Mazingira FM. Vipi live na mitikasi kipande hiko, lakini before kwenda mbali, naomba mtazamo wako kwenye hili. Hivi majuzi Darasa bwana alikuwa anazungumza na kudai ya kwamba huku kwenye hip hop community hakuna umoja, na amejaribu hata kuweza kuunganisha, lakini bado hii kauli ya Darasa ina ukweli kiasi gani? Ni ukweli kwamba hakuna umoja kati yenu wana hip hop?
Darasa sijui kajaribu kuunganisha kina nani, lakini yote 9 10 ni kweli love haipo kwa asilimia kubwa, hususan kama sisi marapa ambao tunafanya aina fulani ya muziki ambayo imelenga kwa kujumuisha dini, kabila, jinsia pamoja na utamaduni wa kila aina. Watu wengi hutuchukulia kama marapa hizi kwamba labda tuna rap katuni, sisi tuna rap vitu vilaini au aje, unajua. Mara nyingi watu wanapoona mtu fulani anafanikiwa, hey, chuki inakuwaga nyingi kuliko love. So hiyo waga itu disappoint sana, lakini yote tisa game kwa sasa hivi kweli haina ushirikiano. Yani sometimes tunawish kuona Nikki Mbishi ameshirikiana na Darasa au Darasa ameshirikiana na Khaligraph Jones. Tunatamani kuona vitu kama hivyo, Bando ameengage labda na Darasa, Bando ameengage na Roma kama hivi. Ndio vitu ambavyo tunatamani kuviona kwa ajili ya game kukua.
Anyway, hivi karibuni bwana, tumekuona ukifanya kazi kwenye Bay Type za Bongo Flava na nikagundua jambo fulani kwamba mbali na rap basi huwa unaupa sikio hata mziki mwingine. Napenda kufahamu mbali na hip hop unasikiliza sana mziki gani na wasanii gani ambao unawasikiliza sana kibongo bongo na hata nje ya bongo?
Shukran sana, lakini first of all mimi nasikiliza mziki wa aina yoyote ile. Mimi nimelipa sikio langu wigo mpana kusikiliza, kwa sababu ili uwe rapper mkali au mwandishi mzuri ni lazima uwe na tabia ya kusikia, uwe shabiki wa kazi za watu wengine. So mimi ni shabiki mkubwa sana wa mziki wa aina tofauti tofauti. Mimi nasikiliza singeli, nasikiliza tarabu, nasikiliza kwaya muda mwingi. So time mimi nasikiliza hip hop pia, unajua. So unaweza ukaona kwa nini nakuwa noma, nakuwa noma kwa sababu sikio langu limelipa ruksa kusikiliza aina yoyote ya mziki na kutojaji vibaya.
Yeah, kutokujaji vibaya. That's good my man. So nahitaji kufahamu kitu kingine ambacho kiko kwako Bando MC. Hivi karibuni umefanya kolabo nyingi na naweza kusema hivyo ambazo zote zimekuwa na impact kubwa kuanzia Forever mpaka kurudi kwenye Sagad. Zote hizi bwana zinapata trending YouTube, na ni nguvu gani ambayo umeigundua ipo kwenye kolabo?
Collaboration mimi sipendi, lakini zenyewe zinanipenda. Kwa nini? Kwa sababu kuna time naweza nikatengeneza wimbo nikaona unamhitaji fulani na sito sita kumcheki fulani kwa sababu wimbo tayari unamhitaji. Unajua, na mimi ni mmoja ya msanii ambaye naongoza sana kufanya collaboration na wasanii wachanga, lengo tuinuane kufika sehemu. Umeona mwaka jana nimekuja na Dawei, mwaka juzi nimekuja na Loki kwenye Naomba Tuongee. Mwaka jana hiyo nimekuja na Michu, nimekuja na Mabi na Vanilla. So unaweza kuona ni kiasi gani nazidi kuipambania game katika hali yoyote ile, unajua. So collaboration mara nyingi zinakuwa zinanihitaji na naiona nguvu, kwa sababu mnapokuwa mnapush watu wawili kitu chenu kimoja, maana yake ndo maana ya collaboration na kitu chenu kinasogea.
Forever ndio goma latest, bonge la ngoma. Hongera kwa hilo kwanza, but ndani kuna sample za ngoma kama ya Hello Baby ya kwake Alvil, lakini swali langu ni kwamba kwa wenzetu wamekuwa serious sana na mambo ya ku clear sample, kwako iko vipi na inspiration ilikuwaje mpaka ukaamua kuweza kutumia haya maneno?
Inspiration kwanza imetokea kwa Burna Boy. Burna Boy nyimbo zake nyingi kasample, na unaweza ukaona ni kiasi gani muziki inapokuwa imeshawahi kusikika, ikisikika kwa mara pili kwa creation mpya, watu huimatch kwa mapema na ku engage kama wimbo ambao ni noma zaidi. So hata mimi nilikuwa najaribu kufanya ubunifu wa aina yangu ambao nilikuwa naamini kabisa huwezi kutoka katika mada za kina Avril na Ommy Dimpoz, wala haitoka katika engo ya kuharibu jamii katika namna moja au namna nyingine. Lakini yote 9 10 shout kwa Ommy Dimpoz, maua yao pia Avril, kwa sababu wameweza kutengeneza kitu kikubwa na sound yao imenifanya mimi kuwa inspired kuendelea kutengeneza mziki mzuri.
Kwa sasa unaonekana kuweza kufanya investment kubwa sana kwenye muziki wako kuanzia audio mpaka video. Ukiona tu quality na gundua watu wameweza kuona mzigo wa kutosha na unaweza kufanya uwekezaji mkubwa hivi, ama ni timu gani ambayo iko nyuma yako kwenye hili mwanangu?
Watu wengi huhisi labda na management yenye hela, lakini nafikiri ni kwa sababu ya mapenzi yangu ya dhati kwa mashabiki zangu. Mi napenda sana mashabiki zangu kwa sababu ndo wananipa hela ya kuendelea kuishi na kufanya mambo mengine. So kama hawa ndo wananipa hela, kwa nini siwarudishie fadhila kwa kuwapa mziki mzuri? Kwa nini siwapunje katika kitu wanachokifanya, nachokifanya na wanachokipenda kwangu? So always huwa naangalia mziki kwanza kuliko kitu chochote. Yaani kuna time na beti kati ya kodi ya nyumba na muziki, na mziki unashinda kwa sababu I know watu wengi wamenifollow kwa sababu wanapenda nachokifanya. So nisipoendelea kuwapa nachokifanya nitawapoteza na nitawafanya wasienjoy kabisa nachokifanya. Ndio maana nawekeza sana kwenye mziki wangu na nawekeza kwa sababu naamini kuna siku itaenda kunilipa zaidi ya hapa.
Anyway, out of music bwana, tunakuona ni mtu ambaye unapenda sana mavazi, yani fashion. Unaweza hivyo vipi kama plani zozote ambazo unazifanya jambo kwenye upande huo, maybe duka ama hata kuwa brand zako za mavazi, umewahi kuwaza kuhusu hilo pengine?
Yeah, sure. Wananiita rapper mpoaji. I think ndani ya mwaka huu naweza nikafungua duka kanda ya Ziwa la nguo, na nafikiri naliwaza sana lije kitofauti. That's why unaona na ngoja nipate time nzuri, timing nzuri ya kuweza kufanya kitu ambacho naamini kitaenda kuleta impact kubwa kidogo. So watu wa get ready kwa sababu kanda ya Ziwa ni kwangu na ni kwetu, so na vitu vingi vya kuwaofa.
E bwana Bando, Forever tayari imetoka, watu wanaipata vipi, lakini pia wanampata vipi Bando kwa ajili ya kuweza kuenjoy mziki wake zaidi? Na neno la mwisho kwa mashabiki wanaokusikiliza kupitia Ngome Burudani ya 91.7 Mazingira FM Radio.
Kwanza niwashukuru kanda ya Ziwa kwa upendo wao kwa sababu wananisupport sana. Cha mwisho Forever imetoka. Forever inapatikana kwenye all digital platform, Boomplay, Audiomack, Spotify, Deezer, pote unaweza kustream. Lakini yote kwa yote usisahau video iko YouTube pale, so unaweza ukaenda kuitazama na kuenjoy nayo. Bando featuring Roma featuring Maua Sama, wimbo unaitwa Forever, so enjoy this music.
Yeah, boys and girls, it's brand new joint kutoka kwa mkali Bando MC akiwa na Roma Mkatoliki Maua Sama, single inakwenda kwa jina la Forever. Kwa mara ya kwanza inasikika kupitia 91.7 Mazingira FM Radio District kabisa kutoka Bunda Mara, Tanzania. Kwenye bango la leo mwanetu, cheza na sisi utuambie bwana, ondoa herufi B kwenye neno bilionea, kisha weka herufi ya kwanza ya jina lako, kisha tuambie wewe unapata nini bwana.
Kuna watu wataitwa silionea.
Silionea. Aina kweli mwanangu, enjoy Forever kwake Bando MC.
MAUA.